Niseme, kuna vitu vinaumiza sana, lakini bado tunashauriwa tuwe na amani. Umekuwa na mchumba amekutelekeza, amani haipo, bado unalazimishwa utafute kwa bidii kuwa na amani. Umekuwa na mtu wa karibu ambaye angekusaidia, lakini amerarua moyo wako, bado tunaambiwa tutafute amani. Uwe na amani naye tu, uwe na amani. Na kwa kufanya hivyo, Bwana anatengeneza muujiza kwa ajili yako. Tunaposema vitu vya namna hii, mwingine anaona kawaida, lakini naomba niseme na wewe kwamba ukitengeneza amani kwenye moyo wako, Bwana anatengeneza njia ya kukuinua. Sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako, sina amani, nakusihi unisaidie, rejesha amani yangu katika moyo wangu, nisikie amani. Walioniumiza niwaachilie, nikubebe wewe Yesu moyoni mwangu, wewe uliye na amani yangu, ushike moyo wangu, nisisumbuliwe na yeyote, amani yangu isipotee. Na kushukuru Yesu kwa sababu umeandaa muujiza wangu kunipeleka kiwango kingine, kwa jina lako Yesu, amen. Baba yetu, mfalme wetu, Bwana wa majeshi, wewe Mungu uliye juu ya kila kitu, wewe Mungu ambaye umekuja kwa njia ya Yesu Kristo kuleta amani katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa unawaona, unawatambua, e Bwana, mioyo yao na maisha yao. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu Kristo inakamata na kuharibu mamlaka za giza zote zilizoinuka kuiba amani ya watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu washike mkono, Mungu wainue, Mungu wasaidie. Neema yako e Bwana iwe pamoja na wao kwa jina la Yesu. Amani ya kweli itawale maisha yao katika jina la Yesu. Nakataa roho ya adui, nakataa mapepo, nakataa roho ya giza inayoinuka na kuvuruga amani ya watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, ona nyumba za watu wako hawa Mungu, hawana amani Mungu. Katika jina la Yesu ninakusihi roho wa amani akapenye katika mioyo yao Mungu, ili nyumba zao ziwe na amani katika jina la Yesu. Penyeza hekima na maarifa watu wako e Bwana, kila mmoja akajue wajibu wake na majukumu yake, ya kwamba yeye anapaswa kuwa na amani. Wewe pepo, ninakuamuru katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, toka mtu huyu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo unayeiba amani, wewe pepo unayevuruga amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya mbinguni, neema ya mbinguni Bwana iwafunike watu hawa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, neema ya kweli, uwezo wa kweli, mamlaka ya kweli kutoka juu mbinguni, Bwana ikashughulike na watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mpango mbaya wa adui naing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, Yesu Mwokozi, wenye enzi na nguvu, wenye mamlaka ya uchawi, wenye uwezo wa pepo, wewe pepo, kuamuru, kuamuru na kuamuru katika jina la Yesu, na kuamuru katika jina la Yesu, na kuamuru katika jina la Yesu.
Neema ya mbinguni ikatende kazi katika maisha ya watu. Sifa na heshima zikurudie Bwana. Wewe ni jana, leo, hata milele. Pokea amani ya kweli, pokea amani ya mbinguni,
Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea katika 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 jina la Yesu aliye hai. Jambo jipya likatendeke katika mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu aliye hai.
Oh, haleluya. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote. Imenipasa sasa kutenda mema moyoni mwangu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote. Imenipasa sasa kutenda mema moyoni mwangu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote. Imenipasa sasa kutenda mema. Baba yetu, mfalme wetu, Mwokozi utupendaye, sifa na heshima zikurudie Mungu. Tujalie kuwa na amani ya Mungu, tujalie kukujua zaidi ili tuwe na amani, maana amani yatoka kwako. Wewe ni Mungu mkuu. Lishike kanisa lako, washike akina baba, washike akina mama, mabinti kwa vijana, watumishi wako e Mungu. Tunajiacha chini ya utawala wako na mamlaka yako, naomba utulinde Mungu, amani itawale. Adui anayetaka kuvuruga amani yetu kama kanisa, kwa jina la Yesu tunakataa. Neema yako iwe pamoja na sisi. Nakushukuru Mungu kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu aliye hai, amen.
Nimebeba jina kubwa linalosifiwa na wote. Imenipasa sasa kutenda mema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana wa Mungu, tumepata chakula cha kiroho na huu ni muda wa kuahirisha ibada yetu, lakini kabla ya kuahirisha ibada yetu, nimwombe katibu wa kanisa aendelee na.